Usisahau kusubscribe, like na comment.
Tumekuwa tukiyapokea hata kwangu mimi ni kuhakikisha mwananchi mnyonge anatembea kifua mbele katika mkoa huu wa Geita, akijua serikali iko tayari kumtetea. Hayo tumeendelea kuyazingatia kwa nguvu zote katika mkoa wa Geita.
Hadi wa sinema hao wamepigaga picha wakiwa wamebanana hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanya utafiti, mikoa yote yenye madini ni miongoni mwa mikoa maskini Tanzania.
Kuna jamaa mmoja mmoja amejiita Black Black,
Sehemu zote zenye madini zimekuwa ni maskini kwa sababu wananchi walionewa, walinyanyaswa, watu walichukua fedha na utajiri wakauachia mashimo.
wa hapa wa Dar. Nani? Mshikaji fulani kusema miaka ya mratibu mrekebisha namba.
Lakini Geita tumepiga marufuku.
Kwa kitengo gani? Nilikutana naye kwenye nanili ya TCRA mwisho wa mwaka mwaka jana.
Sasa ni wakati wa kuijenga Geita mpya.
Wapi? Kwenye kikao cha TCRA mwaka jana.
Tutaendelea hili, na hata hapa tulipo, Mheshimiwa mgeni rasmi, majengo yote haya ni mapato ya ndani pamoja na fedha za migodi, na bado kazi inaendelea.
Wameitwa waandishi wa habari. Nani? Black. Nilikutana naye. Nilikuwa Dar kipindi hicho. Anaitwa Black.
Jengo hilo huko nyuma linamalizika mwezi ujao na mabati yanapauliwa, na watakaorudi ni wananchi hawa waliokuwa wanaishi kwenye vibanda vidogo vidogo, wote watarudi huku. Mwingine yote atakayejaribu kujeuza jeuza tutamshughulikia. Tutamshughulikia. Serikali ya mkoa wa Geita haijaribiwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, na pia hapo kuna ujenzi unaendelea. Mkandarasi alisema kama 1,600,000, lakini kuna chenji itabakia pia kwa ajili ya maendeleo mengine. Geita oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, naomba kwa heshima kubwa niwashukuru wadau wote, wanageita wote, mkuu wa wilaya na timu zote, wachimbaji, mgodi wa GGM na wananchi wote ndio wamefanikisha soko hili. Mimi simo, ni wao wamefanikisha. Naomba niwashukuru sana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.